Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na viongozi wa Wizara ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na ndugu waandishi wa habari. Tumesema tuitane kidogo hapa leo kwa lengo maalum. ZAECA na TAKUKURU ni taasisi ambazo zinapambana na rushwa na hujumu uchumi hapa nchini kwetu. TAKUKURU kwa upande wa bara, ZAECA kwa upande wa Zanzibar. Kuna wito umetolewa wa kusherehekea siku maalum ya mapambano haya. Makubaliano kwa hapa Afrika imekubalika tarehe 11 mwezi wa 7, basi iwe ni siku maalum ya mapambano dhidi ya rushwa na hujumu uchumi, na kutathmini na pengine kuangalia mambo mbalimbali yanayojitokeza ndani ya nchi zetu kuhusiana na masuala ya mapambano dhidi ya rushwa na hujumu uchumi. Kwa hiyo tumeitana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa maalum kwa vyombo vya habari ili wananchi wapate taarifa kuna jambo gani linatokezea au litakalofanyika hivi karibuni katika nchi yetu. Kwa hivyo awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na tukaweza kujumuika hapa na mataifa mbalimbali duniani, mataifa mbalimbali katika Afrika katika umuhimu wa kuadhimisha siku hii ya mapambano dhidi ya rushwa na hujumu uchumi hapa Afrika. Aidha, nawashukuru wananchi wote wa Tanzania bara na Zanzibar kwa kuungana pamoja kwa kuadhimisha siku hii. Mategemeo yetu, kuungana kwetu ndio kutaleta matumaini ya kuweza kufikia malengo tuliyodhamiria kupambana na rushwa kwa bara la Afrika na kwa Tanzania na hapa Zanzibar. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, rushwa imekuwa ni tatizo kubwa kwa jamii yetu, hasa kwa ya Afrika kwa ujumla wake. Hii ni kwa sababu rushwa inadumaza maendeleo na inachochea umaskini na kusababisha watu kukosa huduma ya lazima. Tanzania ikiwa ni sehemu ya Afrika inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kuadhimisha siku hii. Nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ilitangaza kuwa siku ya tarehe 11 Julai ya kila mwaka ni siku maalum ya maadhimisho ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika. Madhumuni hasa ya kutangazwa siku hii kuwa mapambano dhidi ya rushwa ni kuhakikisha kuwa kila nchi inafanya uchambuzi wa mafanikio yaliyofikiwa na nchi wanachama katika jitihada zao za mapambano dhidi ya rushwa. Kufanya hivyo ni kutambua mafanikio hayo ya pamoja na kuondoa mikakati maalum na kuandaa mikakati maalum itakayopelekea ufanisi zaidi itakayokabiliana na tatizo la rushwa barani Afrika. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, Tanzania imeridhia mkataba wa Umoja wa Afrika wa kupambana na rushwa mwaka 2003 unajulikana African Union Convention on Preventing and Combating Corruption, kwa ufupi AUCPCC, na kuridhia kanuni mbalimbali za kimataifa ikiwa ni pamoja na kanuni za Umoja wa Nchi Kusini mwa Afrika, yani SADC, na Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Community, kwa lengo la kuimarisha mikakati na mashirikiano ya nchi wanachama katika mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, kanuni hizo zinawataka nchi wanachama kuimarisha utawala bora na kutokuwa wavumilivu dhidi ya vitendo vya rushwa, uwajibikaji, uwazi, utawala wa sheria, upatikanaji wa haki, uadilifu pamoja na utashi wa kisiasa. Pia kuimarisha mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kupambana na vitendo vya rushwa na kuanzisha mifumo ya uchunguzi wa fedha. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mkakati na mifumo ya wazi ya usimamizi wa fedha za Uviko. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, ZAECA imekuwa ikifuatilia miradi ya fedha za ahueni Uviko 19 inayotekelezwa na taasisi mbalimbali hapa Zanzibar, na kwa kiasi mafanikio makubwa yamepatikana, ingawaje kuna changamoto za hapa na pale na baadhi ya taasisi zinazosimamia miradi hiyo. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, mnajua kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi kuanzia mwezi huu wa Julai, katika wiki ya pili au ya tatu, ataanza ziara kutembelea katika maeneo mbalimbali na hasa kuangalia maendeleo ya miradi hii. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba, na ZAECA imesimama kidete kuhakikisha kwamba shilingi moja ilitumika katika miradi hii basi imetumika vizuri na haitokuwa tayari kuachia au kuruhusu shilingi moja kupotea kwa ajili ya mtu matamanio yake binafsi. Jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa sio la mamlaka ya kuzuia rushwa peke yake duniani, hapa Zanzibar na Tanzania, na ni jukumu letu sote, bali inajumuisha wananchi katika ngazi zote. Ni vyema sote tukashiriki katika kupambana na rushwa na uhujumu uchumi. Ili kufikia lengo hilo, Ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha uovu na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, hasa katika miradi inayotekelezwa na fedha za ahueni Uviko 19, zinatolewa taarifa katika mamlaka husika ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na wahusika. Ni vyema sote tukashirikiana. Fedha zile zimetolewa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo haitowezekana hata mara moja pesa zile zikatumika kwa maslahi ya watu wachache. Na onyo ishatolewa na serikali na rais mwenyewe kasimamia kidete jambo hilo, anasema shilingi moja haitopotea. Kwa hivyo naomba ndugu waandishi wa habari, taarifa hizi ziwafike watu wote na tusaidie kutoa taarifa pale ambapo watahisi kuna mwanya au kuna dalili kwamba kuna eneo fulani mradi unatumika vibaya au pesa zimetumika vibaya, ili vyombo vinahusika na masuala haya ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi yafanye kazi yake. Asanteni sana kunisikiliza na natakia kila la heri.